Ndiyo fursa adhimu ya kuweza kuitumia. Wewe unatafuta kazi hupati, una mavyeti vyako, umeenda sehemu mbalimbali umetafuta kazi, kila unapofika hakuna majibu, kila unachofanya hakuna. Riziki zako zimekuwa tete, riziki zimekuwa mtihani kwako, kila unalolifanya haliwi. Hii ndio fursa ya kuitumia ndugu zangu. Unaamka usiku na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, unamlilia Allah, uone atakuwa ni mwenye kukuruzuku.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh
wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu, ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa haliq, fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, ikhwata al-islami wal iman, ahbab rasulillah sallallahu alayhi wasallam, usikum wa iyaya bitaqwallahi jalla jalalu. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu ya kwamba hakika ukamilifu wa mwanadamu katika maisha hakika ni kuyatekeleza maamrisho ya Allah jalla jalalu. Ndugu Waislamu, inna mawdhu'a khutubatina al-yawm inwanuha yaqul fi fadli shahr Sha'ban wama yanzilu fi lailati nisfu min Sha'ban min al-maghfirati wal ghufran. Ndugu Waislamu, hakika maudhui ya hutuba yetu ya leo insha Allah, kichwa chake cha habari kinasema katika fadhila za mwezi mtukufu wa Shaaban na yale ambayo yaliyomo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban katika fadhila na neema mbalimbali, lakini na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika usiku wa nisfu Shaaban kutokana na maghfira na ridwan kutoka kwake Allah jalla jalalu. Ndugu Waislamu, yajibu alaina maarifa annana fi shahr Shaaban, yatupasa tutambue ya kuwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Tumetoka katika mwezi wa Rajab, tumo ndani ya mwezi wa Shaaban, hali ya kuelekea mwezi wa Ramadhan. Ikhwata al-iman, wa Shaaban baina Rajab wa Ramadhan, mwezi wa Shaaban upo ndani baina ya mwezi wa Rajab na Ramadhan. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hii ameweza kuzimiminisha na kumimina neema zake na fadhila zake juu ya umma huu mtukufu, ummati Muhammad. Ikhwata al-iman, mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao ndani yake hupatikanwa nisfu Shaaban. Nisfu Shaaban, tunaposema nisfu Shaabani tunamaanisha mwezi 15, nisfu Shaaban. Ndani ya usiku huu wa nisfu Shaaban, ndugu zangu, kuna mambo ni mengi sana.
Ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka, na zipo fadhila ni nyingi sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa ajili yetu sisi, mimi na wewe. Tutaweza kuona mambo kemkem walau kwa ikhtisari ya hali ya juu kabisa, yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na zile fadhila ambazo Allah ameziweka ndani ya mwezi huu na ndani ya usiku huo wa nisfu Shaaban. Na tujitathmini kwamba tuko katika mazingira ya namna gani ndani ya mwezi huu wa Shaaban, na mpaka sasa bado tukiwa tunaelekea hiyo siku ya nisfu Shaaban, tuwe vipi na tuwe katika mazingira ya namna ipi? Ndugu Waislamu, bali wanawavyuoni wengi wamekuwa ni wenye kukhtalifiana katika kuitafsiri moja katika aya ndani ya Qur'ani tukufu. Baadhi yao wakasema ilikuwa ikimaanisha ni mwezi ni nisfu Shaaban, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika surati Dukhani aya ya kwanza au ya pili sikosei, inna anzalnahu fi lailatil mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa baraka. Lakini baadhi ya wanawavyuoni wakasema usiku wa baraka ni usiku upi? Wengine wakasema ni usiku wa Lailatul Qadr, wengine wakasema hapana, ni usiku wa nisfu Shaaban. Naam, wamekuwa ni wenye kukhtalifiana baadhi ya wanawavyuoni, bali wakauita usiku huu Lailatul Baraa, ni usiku wa baraa. Ni katika majina ambayo umeweza kuitwa usiku huu kwa majina, lakini ikitujulisha ya kwamba ni mwezi, ni usiku ambao ni mtukufu. Ndugu Waislamu, Shaaban ala khamsati ahruf, tutambue ya kuwa neno Shaaban, mwezi wa Shaaban, jina hili la Shaaban limeweza kuundika katika herufi tano. Shaaban, hunaka harfu shin ndani ya jina hili na neno hili, jina hili tunaipata herufi shini, wal ainu na aini, na herufi aini, walbau na herufi b, shaaba wa alifu ba, na ile alifu ya b shaaba, na harufu au harfu nun, na herufi ya nuni, Shaabani. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neno hili na katika herufi hizi ameweka, na kila herufi ikiwa ina maana ni kubwa sana, na kila herufi ikiwa ina maana ni nzito sana. Indalla ala shay'in inma yadullu ala azamatihi wa uluwi darajati au wa uluwi daraja. Ikijulisha juu ya kitu, maana yake ni kwamba inajulisha juu ya utukufu na daraja na utukufu juu ya jambo hili. Harfu shin, herufi shini ndugu zangu, ikiwa ina maana harfu shinu mina sharfi, herufi shini maana yake asharfu. Asharfu ni Kiarabu, Kiswahili maana yake ni utukufu, cheo. Mja haachi kuwa ni mwenye kufanya amali zilizokuwa njema na vitendo vilivyokuwa vizuri mpaka anafikia katika hali ambayo ni ya kupandishwa cheo na kufikishwa katika sharfu. Ina maana utukufu, ina maana cheo, harfu shin. Lakini wal ainu, herufi ya aini ikiwa ina maana ya kuwa minal uluwi, uluwi ule ukubwa, sasa daraja la juu. Mja haachi kufanya amali zilizokuwa njema, vitendo vilivyokuwa vizuri vyenye kumpendezesha Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah anakuwa ni mwenye kumpa na kumpandisha daraja na ukubwa mja wake. Harfu al-aini. Lakini kuna herufi B. B ikiwa ina maana albirru, wema. Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia akakuweka katika daraja la watu wema, albirru, pale ambapo utakapokuwa wewe ni mwenye kushikamana na yale ambayo ameweza kuyaamrisha. Lakini kuna alifu, herufi ya alifu au alifu ikiwa na maana ya al-ilfa au ulfa, kutambulika. Maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukujalia wewe kwa utukufu wake na kwa matendo yako uliyoyafanya mazuri mema, ujazwe na uwekwe katika watu maarufu. Na anawaambia masahaba, malaika wake mtu Allah subhana, muandikeni huyu mja wangu katika watu wema, katika watu wa maarufu, minasiddiqina washuhada wa hakadha al alifu. Lakini kuna harfu nuni, Shaabani, ile nuni ikiwa ina maana ya an-nur. Ndugu zangu, mwezi huu ni nuru, mwezi huu ni neema, na ni mwezi ambao ni baraka. Tutaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiuelezea mwezi huu wa Shaaban. Ikhwatal iman, fahadhihi al-ataya min Allahi jalla jalalu lilibadihi fi hadhihi ash-shahr au ash-shahr au fi hadha ash-shahr. Hakika vipawa hivi na utukufu wote huu na ofa zote hizi ni Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuziweka kwa ajili ya waja wake na ule utukufu uliopo ndani ya mwezi huu. Ikhwatal iman, fadhila za mwezi mtukufu huu wa Shaaban, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga sana mpaka masahaba wakajua, wakadhani ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hatofungua. Mtume alikuwa akifunga sana, na katika miezi mingi ambayo Mtume alikuwa akionekana akifunga, huu mwezi wa Shaabani Mtume alikuwa akifunga sana, na mwezi ambao alikuwa akikamilisha siku 30 mfululizo ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani, na alikuwa akifunga katika hali ambayo masahaba wakizani kwamba Mtume hatofungua, yani mwezi mzima atakuwa ni mwenye kufunga tu. Alikuwa akifunga mfululizo ndani ya mwezi huu wa Shaabani. Lakini alikuwa pia baada ya kufunga sana alikuwa akifungua akila sana pia, mpaka wakasema ya kuwa hatokuwa ni mwenye kufunga tena. Katika Sahihu Bukhari hadithi nambari 1969, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha wa arda, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Kwanza Bi Aisha alikuwa akimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam au akielezea kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nabii Aisha ni mke wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaelezea, anasema Bi Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqulu la yaftir, alikuwa akifunga sana Mtume mpaka tukawa tunasema hatokuwa ni mwenye kufungua, yani hatokuwa ni mwenye kula, atakuwa anafunga tu mfululizo. Wayaftiru hatta naqulu la yasum, na alikuwa akila sana mpaka tukawa tunasema hatofunga tena. Wakana na ahabu siyamuhu fi Shaaban, na katika funga miezi ambayo alikuwa akikithirisha kufunga, somo ambayo alikuwa akipenda na mwezi ambao alikuwa akipenda kufunga sana na inampendezesha zaidi kufunga ulikuwa ni funga na somo katika mwezi huu wa Shaaban. Bi Aisha akasema Nikamuuliza, ya Rasulullah, ma araka siyamaka fi Shaaban, ninakuona unafunga sana katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakiuliza maswali, wakiona kitu kama kina uzito na mtume akikichukua na akijipinda katika kitu hicho, basi walikuwa wakimuuliza. Alikuwa anamuuliza, ya Rasulullah, ninakuona sana unafunga sana katika mwezi huu wa Shaaban. Wanataka wajue sasa huu mwezi wa Shaabani una kitu gani? Huu mwezi wa Shaabani una nini huu mpaka wewe rasuli unakuwa ni mwenye kufunga sana? Faqala sallallahu alayhi wasallam, ya Aisha, ewe Aisha wewe, innahu shahru, hakika huu ni mwezi ambao yansakhu almalaku almauti fihi ismu man yaqbidha ruhahu fi baqiyati al'am. Ewe Aisha, hakika malaika mtoa roho tunafahamu, malaika yule anayekatisha matumaini na matarajio ya watu, anakuja katika hali ambayo uko katika furaha. Malaika huyu anakuja katika hali ambayo uko katika starehe, anaikatisha starehe yako. Anakuja uko katika harusi, furaha, anakuja anakatisha matarajio, anakatisha furaha yote. Huyu muda ukifika, akija hacheleweshi. Malaika huyu wa mauti ni malaika ambaye haangalii huyu ni mtoto, huyu ni mtu mkubwa, huyu ni kijana, huyu ni mzee, huyu ni mtu wa aina gani. Muda ukifika, akija anachukua roho yako, malakul mauti. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea, anasema huu mwezi huu huwa malaika huyu mtoa roho anakuja, anakuwa ni mwenye kufuta, anaangalia inapoingia tu nisfu Shaaban au mwezi huu wa Shaaban, anaangalia katika orodha ya daftari lake ambalo mwaka ujao fulani ataondoka duniani. Anaangalia fulani yupo huyu, mwaka huu au mwaka ujao huyu ataondoka. Basi anaangalia akikukuta huko katika mazingira ambayo ya khairati, mashallah, anakuwa ni mwenye kukufuta. Naomba munisikilize vizuri, kwa maana malaika mtoa roho anakuja katika mwezi huu wa Shaaban, kisha akishakuja anaangalia katika orodha yake, katika daftari lake, anatizama, anaangalia ni nani ambaye mwaka huu ataweza kuondoka duniani, kisha baada ya hapo anakuwa ni mwenye kumfuta. Yani kama mwezi ujao au miezi mitano ijayo na wewe unatakiwa uondoke, ufutike katika ulimwengu, basi anaangalia ule mwaka ule mzima ule, anafuta jina lako, yani katika wale ambao wataondoshwa, kisha inapelekwa mbele. Rasuli sallallahu alayhi wasallam anamwambia Aisha, huwa Izraili mtoa roho anafuta majina ya wale ambao atakao wachukua roho zao katika huu mwaka. Fa ana, mimi, Mtume anasema hakika mimi uhibbu alla yansikha ismi illa wa ana saim, mimi ninapenda jina langu na mimi lifutwe kama niko katika orodha ya wale ambao watakaoondoka mwaka huu, basi jina langu lifutwe nikiwa katika hali ambayo mimi nimefunga. Hiyo ni hadithi ambayo utaipata katika Sahihu Bukhari, katika Sahihu Bukhari kwa nambari 1969. Ikhwatal iman, anna kulla man yamutu fi tilka sana yunsakhu ismuhu fi Sha'ban min al-ahya'i ila al-maut, kwamba kila ambaye amepangiwa kuondoka katika mwaka huu, basi hufutwa jina lake katika mwezi huu wa Shaaban.
Ndugu zangu, fadhila za mwezi huu ni nyingi sana, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiuelezea mwezi huu mtukufu wa Shaaban, akasema ya kuwa mwezi huu ulivyokuwa mtukufu jamani, katika hadithi ambayo ameisimulia Anas bin Malik, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal fadlu Rajab ala sairi shuhuri ka fadli alqur'ani ala sairi kalami. Kwanza mwezi mtukufu wa Rajab ambao huo uliopita, utukufu wa mwezi huu wa Rajab dhidi ya miezi mingine, utukufu wake ni kama utukufu wa Qur'ani tukufu, maneno ya Qur'ani tukufu dhidi ya maneno yote duniani. Wa fadhlu Shaaban, na ubora wa mwezi mtukufu wa Shaaban, anaelezea Mtume anasema ubora wa mwezi wa Shaaban ala sairi shuhuri, zidi ya miezi mingine, kafadhli ala sairi al-anbiya, ni kama ubora wangu mimi, ni kama ukubwa utukufu wangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam zidi ya manabii wengine, mwezi wa Shaaban. Lakini akasema wa fadhlu Ramadhana ala sairi shuhuri fadhlillahi ala sairi khalqihi, na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama utukufu wa Allah jalla jalalu zidi ya viumbe wake wote aliowaumba. Unaona, huu ni utukufu wa hii miezi mitukufu, ikhwatal iman. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwa anateremka katika usiku wa nisfu Shaaban. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anateremka kutoka katika wingu wa saba kuja katika wingu huu wa dunia. Akija anafanyaje? Yanzilu fi nisfu Shaaban ila samai dunya fayaghfiru likulli muslimin, anateremka akiwa anasamehe kila Muislamu, anamsamehe. Anateremka Allah, na akiteremka anakuwa ni mwenye kuwasamehe Waislamu wote. Asema likulli muslimin illa almushrik, kuna baadhi hawasamehewi. Almushrik, anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, yeye hawezi kusamehewa, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa hamsamehi mtu wa namna hii. Lakini washahidin, na mtu ambaye mwenye kukufuru, mwenye kufanya madhambi mpaka sasa ikawa yani amekufuru mpaka kapitiliza, mtu huyu pia kadhalika hasamehewi. Waqati'i rahim, na mtu ambaye mwenye kukata undugu, yeye na ndugu yake anakuwa hawasalimiani, anasema nikifa marufuku kukanyaga katika kaburi langu. Watu wa namna hii au mtu wa namna hii hawezi kupata msamaha wa Allah na hamsamehi. Wamraatin au amraatun, na mwanamke ambaye tabghi fi farjiha, na mwanamke ambaye haoni haya, hajistiri, mzinifu, tupu yake yeye ni rahisi rahisi, hana woga, hamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Mzinifu mwanamke wa namna hiyo hashtosheki na wala hariziki na mume wake. Msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu wa namna hii au watu wa namna hii hawa hawaipati. Na hii ni hadithi ambayo ameipokea Ibn Majah kwa nambari 1390, hadithi ambayo ameisimulia Abu Musa al-Ash'ari ani Nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna Allaha la yatlu'u fi lailati min nisfi Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa al-mushriki au shahin.
Anasema Mtume ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatokezea na anashuka na anateremka katika nisfu Shaaban, mwezi 15 huo Allah anateremka, na akishateremka Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuwasamehe viumbe wake, isipokuwa mshirikina na mtu mwenye kupinduka sasa katika madhambi na mwenye kufanya kufuru. Tunapozungumza kufuru, kufuru ziko za namna nyingi sana. Wewe umekatazwa na jambo hili, usinywe pombe, wewe unakunywa pombe. Usidhini, wewe unadhini tu. Usile riba, wewe unakula riba tu. Usifanye jambo kadha, wewe unafanya. Mtu wa namna hii msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hajatubia hawezi kuupata. Ndugu Waislamu, hakika mambo yote ambayo yanayotendeka katika mwaka mzima, ambayo yanatarajiwa kutokea ndani ya mwaka mzima, huwa yanapangwa ndani ya nisfu Shaaban, katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Yanapangwa katika nisfu au lailati min nisfi Shaaban, katika usiku wa nisfu Shaaban, mambo yote ya mwaka mzima yanapangwa katika siku hiyo, katika usiku huu. Kwa mfano, mwaka huu au mwaka ujao kuna mtu anatakiwa aje duniani, basi ratiba zake, orodha yake, yani utaratibu wake unaanza kupangwa ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Ndani ya mwaka huu kuna mtu anatakiwa aondoke, basi ratiba yake inaanza kupangwa au inapangwa ndani ya mwezi wa Shaaban. Kama ambavyo makampuni fulani au mataasisi fulani huwa wanapanga mipango, yani bajeti ya mwaka mzima, pengine mwezi wa kwanza au mwezi wa 12, mwaka mzima matumizi yatakayotumika ni haya wa hakadha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yote ya riziki za mja za mwaka mzima zinapangwa ndani ya mwezi huu wa Shaabani, katika nisfu Shaabani. Katika hadithi ambayo Bi Aisha radhiallahu anha pia ameipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipomuuliza, manake alimdodosa Mtume kuhusiana na usiku wa nusu hii ya nisfu Shaaban, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban, akamuuliza akamwambia, ya Rasulallah, hebu tuelezee vizuri, kwani usiku huu au mwezi huu wa Shaabani una nini na una siri gani? Kipi kilichotokea na ni yapi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kumjibu Bi Aisha kwa maneno matukufu na kwa kauli ambayo iliyotukuka kabisa. Hadha fi khutbati thaniyati insha Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Islam, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kuitekeleza amri ya Mola wangu Allah jalla jalalu. Ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, lakini atuhifadhi, atupe hifadha kutoka kwake, atuhifadhi nyuma yetu, mbele yetu, kuliani kwetu, kushotoni kwetu, juu yetu mpaka chini ya nyayo zetu, kwani yeye ni muweza juu ya kila kitu. Ikhwata al-islami wal iman, madha hadatha wa madha jara, ni kipi kilitokea na ni yapi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyajibu pale alipoulizwa Nabii Aisha mke wake kuhusiana na usiri na uzito na utukufu wa mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Hadithi Akhrajahu Abu Ya'li fi Musnad juz'u 8 ila 311 safha. Hadithu Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala hal tadri au hal tadrina ma fi hadhihi al-laila. Hadithi hii ameweza kuipokea Abu Ya'li katika wapokezi wa ahadith katika Musnad juzuu ya 8 ukurasa nambari 313. Bi Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna nini katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban? Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, hal tadrina ma fi hadhihi al-laila? Aisha, je, unatambua yale yaliyopo na ule utukufu na ule usiri uliopo ndani ya usiku huu wa Laila, yani usiku wa nisfu Shaaban? Aisha akasema, wama fiha, kuna nini kwani ya Rasulullah? Hebu tueleze. Aisha kakaa tension kwa ajili ya kusikiliza kipi anaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na usiri na siri ambayo iliyopo ndani ya usiku huu wa nisfu Shaaban. Akasema, fiha yuktabu kullu mauludi, ndani ya usiku huu kwanza ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala huandika kila kitakachozaliwa, kila kitakachozaliwa mwaka mzima, mwaka ujao Allah subhanahu wa ta'ala huandika ndani ya usiku huu. Wa fiha yuktabu kullu mayyit, na ndani ya usiku huu, ndani ya usiku huo huandikwa kila ambacho kitakachokufa ndani ya mwaka ujao. Wa fiha tunazzilu arzaquhum, na ndani ya usiku huu ndio inaandikwa riziki zao, zinateremshwa kutoka huko na zinakuja katika ule wingu ule wa dunia. Yani riziki zao sasa ndiyo zinawekwa za mwaka mzima. Wa fiha turfa'u amaluhum, na ndani ya usiku huu ndiyo matendo yao yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amali zao zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya usiku wa Laila min nisfi Sha'ban. Wa fiha turfa'u af'aluhum, na vitendo vyao, aliyetenda matendo mema yanapelekwa kwa Allah, aliyefanya vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya usiku huu ndio matendo yanapelekwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala ya mwaka mzima. Bali zimekuja ikhtilafu nyingi za wanawavyuoni wakasema ni usiku wa Lailatul Qadr. Lakini Aisha akauliza, ya Rasulallah, kwa kama vitendo vya watu ndio vinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, matendo mema ndio yanapelekwa, amali za waja ndio zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwaje? Mbona tulikusikia ukisema ya kuwa peponi haingii mtu kwa amali zake? Akasema, ya Rasulallah, ma ahadu yadkhulu aljannata illa birahmatillah, ulisema kwamba hatoingia peponi mtu isipokuwa kwa rehema za Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, naam, ma ahadun yadkhulu aljanna illa birahmatillah, hatoingia yoyote peponi isipokuwa kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha akamuuliza, wala anta, hata wewe ina maana hutoingia peponi kwa matendo yako na amali zako zilizokuwa njema ya Rasulallah? Akasema, wala ana, hata mimi sitoingia janna kwa matendo yangu na amali zangu, illa an yataghammadani Allah birahmatihi minhu, hata mimi sitoingia janna kwa rehema, kwa vitendo vyangu, kwa amali zangu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakaponifunika kwa rehema zake. Kwa hiyo ina maana watu wataingia janna kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa rehema za Allah huwezi kuzipata, rehema za Allah subhanahu wa ta'ala haziwezi kukufikia kama utakuwa umejikita katika maovu, kama utakuwa wewe huko tayari kuyaacha yale ambayo Allah ameyakataza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama huko tayari kuyafuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuyaamrisha. Ndugu Waislamu, kwa kuimalizia hii hotuba yangu, Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza kuwa ni wenye kuamka usiku katika nisfu Shaaban. Ametuhimiza tuamke usiku katika usiku huu wa nisfu Shaaban kufanya qiyamu laili, kumuomba Allah dua, na kila mwenye haja yake kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumkamilishia na kumpa, kwa sababu Allah anakuwa ni mwenye kuteremka. Anasema idha kanat lailat min nisfi Sha'ban faqumu lailaha, utakapoingia usiku wa nisfu Sha'bani, jamani, amkeni usiku huo. Inapo katika nisfu Sha'ban, yani usiku wake, siku ile ya nisfi, yani 15 usiku wake, amkeni. Wasumu yaumaha, na mfunge siku yake, yani usiku tuamke, na ametuhimiza na siku yake yenyewe ile sasa ya 15 kuweza kufunga. Kisha baada hapo akasema fa inna Allaha tabaraka wa taala yanzilu fiha, Allah subhana anakuwa ni mwenye kuteremka katika usiku huo. Akiteremka anafanyaje? Kwanza anateremka usiku huo kuanzia kuzama kwa jua. Pale jua linapozama tu anakuwa ni mwenye kuteremka. Allah subhanahu wa ta'ala anateremka ila samai dunia, katika wingu huo wa duniani. Kisha akishateremka anasema ala man mustaghfir fa aghfara lahu, yuko wapi jamani? Hayupo ambaye mwenye kunitaka msamaha istighfar nikaweza kumsamehe. Ala man mustarziq au ala man mustarzaqu, yuko wapi ambaye anayepata shida, anaomba riziki, riziki zake zimekuwa finyu. Fa arzuqahu, nikaweza kumruzuku. Anasema Mtume, na katika hadithi hii anateremka Allah na anakuwa ni mwenye kunadi, ni nani ambaye anayeniomba msamaha istighfar niweze kumsamehe, na ni nani ambaye ananiomba mimi riziki, riziki hana, anataka sasa nimfanyie wepesi katika riziki zake nimpe. Ala man mubtulia, ni nani ambaye ana mitihani kemkem, amekosa ufumbuzi, mtu akuweza kumtatulia hamna, faafihi, nikaweza kumuondoshea. Ala kadha wa ala kadha, ni nani ana hili niweze kufanya hivi, na ni nani mwenye hii kadha na kadha. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kunadi. Mtume anasema hata yatule alfajiri, mpaka alfajiri inaingia, ndipo sasa Allah anakuwa ni mwenye kuondoka. Tuko wapi na hizi ofa? Tunaposikia kuna ofa, Tigo ametoa ofa ya kutoa simu, sijui kuna ofa sijui ya mabando, watu tunakuwa wepesi kuyakimbilia maofa ya namna hii. Sijui kuna kitu gani jamani, ofa. Na ofa za duniani zinakuwa zina gharama. Mtu hawezi akasema bwana, kuna ofa hapa, hiyo ofa hiyo ina maslahi. Huyu mtu hawezi kutoa ofa isipokuwa ofa hiyo kuna maslahi fulani ambayo anayoyapata.
Kwa hiyo zinakuwa ni ofa ambazo za kidunia zinakuwa zina gharama. Sasa angalia ofa hizi za Allah, gharama yake ni wewe tu kuamua. Sasa wallahi, ninamuomba Allah, ninajikita kumuomba Mwenyezi Mungu aweze mimi kunipa, na unamlilia Allah shida yako, anakuwa ni mwenye kukupa. Hii ni ofa. Mwisho kabisa, ndugu zangu, tutafanya dua hiyo inshallah hapa msikitini kwetu kwa pamoja baada ya salatu magharibi. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza sana katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi kama hiki. Kwa hiyo tutamuomba Allah kwa pamoja, na kila mwenye changamoto basi Allah kwa utukufu wake na kwa rahma zake, basi kwa utukufu na kwa siri ya siku hiyo na mwezi huu mtukufu wa Shaabani, basi aweze kutuondoshea. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee kila mazito katika maisha yetu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujalia minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.